Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona wa muda wa magharibi ukiwa umefika hivi na waumini wakiwa wamekaa hapa wanasubiria adhana ili waweze kupata kile kidogo ambacho Mtoro TV tumeweza kuwakarimu kwa jioni hii ya leo. Nikwambie tu hii ni iftari na Mtoro TV, na leo Mtoro TV tuko hapa msikiti wa TIC Kichangani ambapo tumekuja kuona waumini wa Kiislamu katika kumi hili la mwisho, lakini pia tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe kile ambacho tumekifanya ndani ya mwezi mzima huu wa Ramadhani mpaka sasa tunafikia tamati ambacho tumeweza kukifanya, basi Mwenyezi Mungu aweze kusafi nia zetu, aweze kukubali funga zetu, lakini pia aweze kuangalia kile ambacho kiko ndani ya mioyo yetu. Mtoro TV tuko hapa Iftar na Mtoro TV. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama vile ambavyo nimeanza kukwambia awali, hii ni Iftari na Mtoro TV. Kawaida inapofika muda wa magharibi kutafuta eneo ambapo kuna jamming ya magari ama msikitini waumini wakiwa wanapokea sadaka ndogo tu hii ya tende na maji. Hapa niko na imamu msaidizi wa msikiti mkuu wa Kichangani, Sheikh Musalina. Labda Sheikh Musalina, nikwambie hii ni Iftari na Mtoro TV. Naomba nikupe tu walau uweze kufungua kinywa na swaiba wako ambaye mko naye pembeni hapa, na tupate tu neno lolote kutoka kwako ukiwa kama imamu msaidizi wa msikiti wa Kichangani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno lilokuwa bora zaidi kwa sasa, kwa sababu tunakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na alhamdulillah tumeipokea hii kama sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukifika muda wa kufuturu, mfuturu maji, mfukuru tende koko moja mbili tatu, ikikosekana basi maji. Lakini alhamdulillah nimepata vyote viwili. Nitafuturu tende, nitasukutua na maji, alafu naenda kuswali salatu magharibi. Lakini hili linafanyika baada ya adhana. Hili linafanyika baada ya adhana ama ule muda wa kufuturu ukifika. Neno lingine ambalo nawaomba Waislamu, tunakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna zakatul fitri. Tuna zakatul fitri na kwa Dar es Salaam tunatumia mchele ni kilo 2.5. Basi tunawaomba Waislamu watoe zakatul fitri ili somo zao zipande. Wasipotoa zitakuwa zinaning'inia na sisi hatutaki zining'inie.
Shukrani.
Shukrani jazakallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa bado tunaendelea na harakati zetu, tuko hapa msikiti wa Kichangani na leo tumekuja kumalizia hili kumi la mwisho, na kama hivi ambavyo unaona hiki ndicho ambacho tunakifanya takriban toka kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo letu kuwapa waumini maji kidogo na tende, vitu vyote viwili huwa tunatoa kwa pamoja, maji na tende, ili kila muumini adhana tu inapokuwa imeadhiniwa, basi na yeye aweze kupata mojawapo ya vile vitu ambavyo vimeshauriwa ama vimesisitizwa kuweza kufuturiwa. Nikwambie tu hii ni Iftar na Mtoro TV.
Niseme tu hii ni Iftar na Mtoro TV. Leo kwa mara nyingine tuko hapa msikiti wa Kichangani TIC Magomeni Mapipa, ambapo Mtoro TV crew nzima tukiwa tumejipanga sambamba kabisa na waumini ambao watafika muda huo magharibi hapa kwa ajili ya kuja kupata iftari, lakini pia kupata swala ya magharibi yenye jumla ya rakaa tatu. Tuko hapa na lengo ni kukujuza tu na kukuonyesha kile ambacho Mtoro TV tumeanza kukifanya takribani toka kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nirudie kusema hii ni Iftari na Mtoro TV. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia. Leo niko hapa Kichangani, Iftar na Mtoro TV. Twende hatua kwa hatua.
Kwa majina naitwa Abeid Ramadhani Abeid. Ni Managing Director wa Masjid Mtoro Online TV. Kabla ya Ramadhani nilikaa na crew yangu ya Mtoro TV tukafikiria Ramadhani ni mwezi wenye kheri, mwezi wenye baraka. Tukaangalia sisi kama Mtoro tufanye nini ili katika jamii kusaidia jamii. Tukashauriana tukaona kwamba kwa nini tusifuturishe watu mwezi wa Ramadhani? Tutawafuturishaje? Tukaangalia, basi Mungu akatuletea tu wazo kwamba kuna watu wako kwenye madaladala wanaenda manyumbani. Jiji la Dar es Salaam ni jiji lenye foleni kubwa, kwa hiyo mtu unakuta mpaka muda wa iftari yupo kwenye daladala, adhana inamkuta pale mpaka anafika nyumbani saa 2, saa 3. Kwa hiyo tukashauriana, tukaona kwamba hili jambo basi acha tulifanye, na Allah akaturuzuku basi tulichokuwa nacho, tukaamua kununua tende, tukanunua na maji, tukaingia barabarani, tukaanza kugawa kwenye madaladala. Tukimbilie kutafuta kheri. Unajua kheri ni nyingi. Ili tumelianzisha sisi Mtoro TV, unaweza kaja mwingine pia akaona kuna kheri nyingine pia akafanya pia. Kwa hiyo ni hivyo, na sisi hatujaishi hapa, tunamwomba Mungu pia, sio mwakani tu kwa Ramadhani tu, hata miezi ya kawaida hii tutatembelea kwenye vijiji, tutatembelea kwenye nini, kile kile tutachopata kidogo basi tutaangalia, tutawapelekea na wenzetu pia waende wakafaidike na sisi pia inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, niseme tu mwisho wa kipindi hiki, lakini ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Tuko katika kumi hili la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtoro TV Iftar leo tulikuwa tuko TIC hapa Kichangani Magomeni Mapipa, msikiti mkubwa kabisa ambao uko hapa Magomeni Mapipa. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kupokea sadaka ndogo tu ya iftari, maji pamoja na tende. Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, pindi mwakani tutakuwa tena na kipindi kama hiki. Tukushukuru sana. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda kutokea hapa TIC Kichangani. Mimi ni Sheikh Mungia, Iftar na Mtoro TV. Wabillahi.